Sana wapendwa kwenye Bible study ya leo, na leo tutakuwa na CEO wetu Dada Pam ambaye atakuwa anaendelea na Mathayo 18 kuanzia 15 mpaka 35. Kwa hivyo karibu Dada Pam.
Asante, asante Prophetess, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni wote.
Amen.
Samahani, karibuni. Nashangaa, naomba nitoe uhost, lakini sawa, tuendelee. Karibuni sana, karibuni. Kama alivyosema moderator, leo ni hiyo chapter kama inavyoonekana hapa ya 18. Last week tulianza chapter 18 ambao tukafanya mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kwa hiyo leo ni mwendelezo na leo ndo tutamalizia, na leo nimegawanyisha katika sehemu mbili ambayo ni verse ya kwanza ya 15 mpaka ya 20, alafu sehemu ya pili tutadiscuss verse ya 21 mpaka ya 35. Kwa hiyo tuendelee na utaratibu wetu kama last week tulikuwa tunasoma kipengele alafu tuna kila mtu analeta discussion vile ambavyo Roho wa Bwana atakavyomfungulia. Karibuni sana, takuomba Sister Joyce, naomba tusaidie kusoma. Amen.
Amen. Tasoma kama ilivyoandikwa. Mstari wa 15, kama ndugu yako akikukosea, nenda ukamwambie kosa lake mkiwa ninyi wawili peke yenu. Akikusikiliza utakuwa umepata ndugu yako. Mstari wa 16, kama hata kusikiliza, nenda na mtu mwingine mmoja au wawili, kusudi wawepo mashahidi wawili au watatu wa kuthibitisha jambo hilo. Akikataa kuwasikiliza, liambie kanisa. Kama akikataa kulisikiliza kanisa, basi muhesabu yeye kama ni mpagani au mtoza ushuru. Niendelee?
Endelea mpaka 20.
Nawaambieni kweli, lolote mtakalokataza duniani litakuwa limekatazwa mbinguni, na lolote mtakaloruhusu duniani litaruhusiwa mbinguni.
Asante.
Tena ninawaambia, ikiwa wawili kati yenu mtakubaliana hapa duniani kuhusu jambo lolote mnaloomba, Baba yangu wa mbinguni atawatimizia. Mstari wa 20. Kwa maana wanapokutana watu wawili au watatu katika jina langu, kwa maana wanapokutana watu wawili au watatu katika jina langu, hapo mimi nipo pamoja nao.
Yes, you have choice.
Amen. Mungu akubariki sana Joyce.
Amen.
Karibuni, karibu na kukabidhi kwako moderator, tuanze discussion.
Haya jamani, karibuni jamani, kuanzia huo mstari aliyosoma mpaka alipofikia hapo. Biblia yangu inasema dealing with sin in the church, jinsi ya kudeal na sin, na Kiswahili changu kinasema kumuonya anayekukosea. Ama kutafuta suluhu, msamaha na kutafuta suluhu. Jamani, karibuni sana. Kama Bwana anavyowaongoza. Naangalia hapa kwenye listi yangu, naangalia nani aliyenyanyua mkono. Ya, karibu dada Kanana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na
Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ya kutupa tuweze kudiscuss neno hili. Kama ulivyosema hapo mtumishi wa Mungu Sister Razia kwamba ni discipline in the church, yaani kama mtu amekukosea, what are the steps? Tunaona kabisa Bwana Yesu is very clear kwamba lazima kuwe na steps. Mtu akikukosea au akitenda dhambi juu yako, huendi tu kuropoka ropoka ovyo, bali kuna steps ambazo tunatakiwa kufata. Kwa mfano, kitu cha kwanza anachosisitiza, go and talk to the person first, yaani ongea na yule mtu kupata usuluhisho. Unataka kupata usuluhisho kabla hujaanza kuipeleka hili neno kwa sehemu nyingine, ni vizuri kuongea na yule mtu, kwa sababu inawezekana tu labda is misunderstanding. Kwa hiyo pale mnaweza mkaisuluhisha mtu na yule mtu akarudi, lakini sasa yule mtu akiwa na kiburi, tunaambiwa stage ya pili ni kufika kwa kuleta watu wawili au watatu kuongea, kwa sababu wale watu wawili watatu wataweza kuangalia kuona kwamba wapi kuna shida, na wale watu wawili watatu sio kwamba wawe pale kama wanakuja kugossip au unawaelezea kabla ya issue. Wale watu wanatakiwa waletwe, afu wao ndio watasema nani ana kitu gani ambacho hakiko sahihi. Kwa hiyo kuna discipline anaiweka hapa, anasema ikiwa worse yule mtu bado asikilizi, then go to the church. Lakini mimi I believe anaposema to the church, I think I believe anasema kwamba labda the elders of the church, kwa sababu ukifikiria kama akienda kwa the whole church Imagine what the situation will be. Kwa hiyo nadhani anaongelea baba, maybe the elder of the church, wale nao watadiscuss kama yule mtu sasa asikii kabisa, then that person might be a problem to the church. Kwa sababu gani? Yule mtu anaweza sasa akaanza kuvuruga utaratibu wa church. Ndio maana anasema atengwe, awe kama heathen, awe kama mpagani, awe kama mtu ambaye ni tax collector katika ile kanisa, kwa sababu huyo mtu inamaanisha he does not like the unity of the church, yani yuko pale ku destroy the unity. Ndio maana anasisitiza utaratibu huu. Nadhani ningependa kuishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Asante sana.
Amen. Ubarikiwe sana dada Kanana. Sioni mkono mwingine, lakini tunaposubiri mkono mwingine atakuja dada Victoria, alafu atakuja verse to verse. Karibu dada, karibu Bishop Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri katika huo mstari kama alivyoelezea Sister Kanana, ni vizuri kuambizana, yani mahali tunapoenda tukiwa tumekosea, kumuita mtu pembeni kusema kwamba umekosea hiki na hiki, lakini ile kuongea mbele ya watu pia inakwaza, hata kama umetenda makosa, lakini ile mtu anavyoleta ile correction mbele za watu ni kama sijui niisemeje, unakuwa umemwondolea mtu. Yani nijitolee mi mfano ya kitu ninachotaka kuongea, sikujua kama nilichokuwa nimefanya ni dhambi au ni kosa. Mimi nakuaga kwenye magrupu mengi kanisani. Kuna kipindi nilikuaga niko kwenye grupu la kusafisha, tunasafishaga kanisa Jumamosi, lakini ikitokea mimi nikawa huwa na time afternoon, Friday, ikitokea nikawa na time naenda kusafisha, na kwa sababu ni siku ya kazi na ni mchana, watu wengi wanakuwa makazini, kwa hiyo najikuta niko mwenyewe, lakini kwa sababu nakuwa na ile free time nasafisha tu kanisa zima bila hata kusubiri mtu mwingine, kwa sababu nasema kama kwa sababu niko hapa, acha tu nisafishe. Au naweza nikasafisha upande fulani afu nikatuma message kwamba nimesafisha hapa na hapa, mkienda Saturday msafishe upande huu. Sasa siku moja nilienda kwa sababu ilikuwa ni siku za holiday, watoto wako off, na nikiwaga watoto wako off siku za shule na wakumba nyumba nzima tunaenda kusafisha kanisa. Sasa kwa sababu wote tuko pale wananisaidia, kwa hiyo ikatokea tukafanya kanisa zima, lakini mtu mwingine akikumpendeza. Kwa hiyo tulivyokusanyika Jumamosi, mimi Jumamosi nimeenda kwenye issue nyingine ya kufanya evangelism. Ananiambia, "Come, come, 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 come here. Come here, my sister. Next time don't steal our blessing. It's not all about you." Alichokuwa anaongelea sikukichukulia mimi vile wakati tunafanya hivyo, lakini labda kuna point pale, lakini nikasema, mbona unaniscreamia hivi afu mbele ya watu? Do not do that again. It's not all about you. You want to take every blessing everywhere you are there, everywhere. Next time, don't do that. Lakini ilitokea from the following week, mi nilikuwa niko busy. Kwa hiyo kutoenda kule kusafisha, yeye alichukulia kwamba offense, nimekasirika. Ili mchukua mpaka nimepelekwa kwa pasta, mpaka nimepelekwa kwa mama pasta. Una kiburi wewe, kwa sababu wakikusema ndio maana uji tena. Sio kwa sababu hiyo, na nilikuwa sijakasirika kiasi hicho. Nikasema kitu ulichofanya ningeweza kurevenge au kuita vikao kufanyaje, lakini niliona kwamba wewe una mapungufu na sitaki kushindana na wewe. Sometimes katika kucorrect watu we have to find a way, otherwise una correct kitu ambacho ni sawa, lakini on the wrong time at the wrong place, and then unasema maneno ambayo sio, unakuta mnakwaziana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen, amen. Karibu dada Rebecca, nafikiri ndio mkono wako. Alafu Ayua na assume huo ni mkono wa zamani eh? Ama ni mpya?
Sidhani kama.
Karibu dada Rebecca.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Amen. Mimi yani nataka tu kuwa add hapo penye kuomba kwenye kutafuta nani, the whole idea ni kwamba sisi kama Wakristo tunatakiwa tu neno la Mungu linatuambia seek peace with all men. Kwa hiyo yani behind ya hiyo nani ya hiyo nini ya huo mstari kwamba sisi ndio tumtafute mtu pembeni, ni kwa sababu ni jukumu letu sisi kama Wakristo always kutafuta peace. Peace ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo, kwa sababu neno la Mungu linatuambia bila nani, hiyo ndio inatupa utauwa, na bila huo utauwa hakuna kumuona Mungu. Na mahali popote ambapo hamna peace huwa hakunaga uwepo wa Mungu. Utajidanganya, utaomba, utafanya nini, utafanya nini, lakini kama hakuna peace ya ukweli, Mungu huwa haonekani. Cha pili ni hiyo mistari miwili ya mwisho ambayo inazungumzia kuhusu watu ambapo Yesu anajaribu, sio anajaribu, Yesu ana encourage nini tu, wakati tuna discuss tulisema this is like a principle or nani code or covenant ya mbinguni kwamba mahali popote watu wawili au watatu wakikubaliana. Kwa hiyo kuna nguvu ya kukubaliana. Na wale ambao mmekuwa kuna mtumishi tunamsikiliza sasa hivi alikuwa anazungumzia kwamba hata Baba hafanyi kitu mwenyewe, anafanya yeye na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunasoma katika Yohana 17 kwamba wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo na sisi wa Kristo there is power. Neno la Mungu, kuna mstari mwingine unasema mmoja anafukuza 1,000, wawili 10,000. Sasa unaweza ukaimagine mkiwa watatu, mkiwa 10, mkiwa 100, mkakubaliana jambo moja duniani, mna uwezo la kufunga mbinguni. Kwa hiyo hiyo ndo mchango wangu wa leo. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Naona profesa umeenda mbele zaidi.
Ni sawa.
Anyway, umeenda ni sawa, it's okay.
Ni sawa. Tuna discuss mpaka 20. Tuna discuss 20.
Mpaka 20, okay.
Yes.
Okay, sawa. Kwa hivyo yeah, perfect. Okay. Dada Kanana, nimeuliza huu ni mkono mpya ama ni wa zamani?
Nadhani huyu ni Ayua, hajanyosha kabisa, ni mkono mpya.
Okay, karibu Ayua, karibu Ayua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin, amin, amin.
Mi hapa najifunza kwamba Yesu anatufundisha unyenyekevu wa hali ya juu. Unajua, mtu unapokosewa, huwa cha kwanza wengi tunakimbilia kununa. Tukisha nuna tunawatreat watu in silence. Kwa kuta mtu amekukorofisha, labda amesema maneno ambayo mtu yamekuumiza. Cha kwanza kwanza hatuwasemeshi wale ambao wametukosea. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha kwamba hapa ni unyenyekevu pia. Hapo tunapokosewa tunaenda kuongea kwamba Bwana, mimi umenikosea. Ni unyenyekevu mkubwa ambao watu wengi hatutamani kwanza hata kujishusha kwanza. Tunaona kwamba nimejishusha kwanza, yeye kwanza amenikosea, yeye ndiye anatakiwa aje aniombe msamaha, sio mimi niende muombe msamaha. Kwa kuta tunafunga baraka nyingi, kwa sababu hata nani katika Zaburi 133 ule mstari wa kwanza, baraka zinatumwa kwa wale ambao ni ndugu, wamekaa pamoja, wana umoja, kwa baraka zinatumwa pale, zinawafata, wanakuwa wamebarikiwa. Kwa hiyo tunakuta familia nyingi labda tunaona kwamba haziendelei, hazifanikiwi. Kwa sababu gani? Unakuta hatuna umoja, tunakoseana, hatuombani msamaha. Hata tukikoseana, namna ya kuomba msamaha tufuate process ambazo Yesu ametuambia. Kwa kuta mtu amekukosea, unaenda kumsema labda kwa ndugu yako mwingine. Mtu amekukosea, unaenda kumsema kwa jirani. Mimi mwenyewe nikishasikia kwamba nimekukosea, umeenda kunisema kwa jirani, huwezi ukaja tena kwangu ukatafuta amani na mimi tena, inakuwa ni vigumu sana.
Yes.
Kwa kuta lazima tufuate ile process ambayo Yesu ametuambia ili tusifunge mbingu zetu, kwa sababu unapokuwa umekwazana na ndugu yako, mbingu zenu zote zinakuwa zimefungwa. Kwa mbingu zinafungwa, hata maombi yetu kwanza haendi sawa. Kwa kuta lazima tutafute amani ili tuweze kuwa na amani na sisi na watu wote, na ndipo baraka zetu zitaendelea, ndipo hata tutakuwa na furaha katika yale yote tunayotenda, na hata ndivyo tutakao tulivyokuwa tunaomba. Mfano, ukiwa na ndugu yako mnakaa labda mnaombea jambo fulani labda la kifamilia, upenyo wa juu ya lile jambo ni mkubwa sana ukilinganisha na wewe mwenyewe ukiomba kwa peke yako. Mfano, mkiwa na jambo kwenye familia, ikiwa kuna ugonjwa kwenye familia, ukisema sasa, ndugu, tunakubaliana hapa kwa pamoja, tufunge kwa siku 3 tuone hili jambo linaondoka haraka sana. Kabla hata ile siku 3 mnaona upenyo kabisa na mnajua kabisa ni namna gani mnaweza kuweza kutatua ile tatizo au namna gani ile tatizo inaweza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe na asante.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana dada Ayua. Karibu dada Joyce. Alafu dada Rebecca, huo ni mkono wa zamani ama ni mkono mpya? Karibu Joy.
Amen.
Joyce Malima, karibu.
Naona dada yu ameongea vizuri zaidi. Kwa kuongezea kwa hapo alipokuwa ameongea Ayu, anaweza kusema hivi, unajua tunapokuwa tumekasirika au tumekwazika, ni kweli kama alivyosema, unakuta umekosewa wewe. Normally ni ngumu kwa mwanadamu, na ndio maana kuna vitu ambavyo sisi kama sisi hatuwezi kuvifanya sisi kwa nguvu zetu. Kwa hiyo kwa vile sisi hatuishi, kuna sehemu neno linasema kwamba sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Unaona, mimi mwenyewe naweza nikajitolea mfano. Rebeka anajua kwa nini labda nikisema hivi, mimi nilikuwa ni mtu wa kusema kama mtu ananikosea alafu najaribu kutafuta amani naye, Anakuwa haelewi kama natafuta amani. Nilikuwa napenda kutumia lile andiko ambalo nafikiri mmelisoma last week kwamba mkono ukiona mkono unakukosesha au jicho kata. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba the solution ni to leave you alone completely. Yani inakuwa si think about you, sina ubaya na wewe, but I count you as dead straight away. Lakini nikaja nikajifunza kwamba it's not like that. Lakini kwa mimi nilivyokuwa mimi kama mimi, that is the only thing nilikuwa nafikiria kwamba it was easy. Lakini nimejifunza juzi ambako Mungu alipoleta hilo neno tulivyoanza kusoma hiyo nini 18. Niliposoma hiyo sehemu, unajua unaposoma kitu huwa shetani anakuletea au ni Mungu anaruhusu utestiwe. Na mimi nikawa nimepata a test kwa mtu ambaye naweza nikasema ni mtu nampenda, ni dada mkubwa kwangu. I used to regard her as my closest sister. Yeah? All of a sudden nikaja nikasikia kitu, unajua kulikuwa hamna any case. Lakini akaja mtu in between akaniambia, you know what? Fulani nilikuwa nimeenda kwake amesema hivi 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 hivi. Mimi nikastuka. Nikasema, ah, kwani kuna nini? Akasema, ah, alikuwa ananiambia ni kama tulikuwa tunapiga tu story, akaniambia la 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 la. Nikasema okay. Kama mwanadamu of course nikakasirika. Lakini nikajiuliza nikasema okay. Sijui hao walikuwa wanaongea nini mpaka kufika huyu aongee hivi vitu vyangu vingine ambavyo hakutakiwa. Nikasema Mungu, nikiamua kama mimi I will decide in a bad way, na kama niki use my method naweza nikamchop off mtu ambaye maybe ni msaada kwangu, lakini hebu tell me what to do. Nikaomba, na kwa vile kweli tunakuwa tunaongea sana na Rebecca, nafikiri nilimwambia Rebecca hebu tuombe, kwa sababu nilikuwa nimekasirika that day. Baada ya hapo nikasikia nime calm down. Kesho yake, kama ilikuwa ni kesho yake au kama 2 days au a week after, tukakutana. Tulivyokutana kwa kuna mtu alikuwa anafanya, ilikuwa ni barbecue ya mwisho. Kwa hiyo tukawa tumekwenda kule. Kwa hiyo nilivyokwenda kwenye barbecue nimemkuta yule mtu. Sasa pale nikasema sasa Mungu hapa ndio nisaidie. Sasa hapa ndio naonyesha ile nini, kwa sababu mimi nasemaga kwamba I don't know how to pretend and I can't pretend. Lakini nikamwambia Roho Mtakatifu, kwa vile nilikuomba, hebu nisaidie, what do I do now? Kitu kikaniambia, kwa sababu umekasirika, mwambie in a nice way, usimwambie kama na wewe unamuaccuse. Kwa hiyo nikamwambia tu, nikamwambia sisteri, unajua kuna kitu 1 2 nilikisikia sikukipenda sana, lakini ukiwa unaongea najua unaweza kuwa unapiga tu story kama kawaida. Hebu jaribu kuangalia vitu vingine usije ukaongea vibaya vikapata nini image mbaya. I didn't like that part. Akashtuka akaniambia, oh, I'm sorry, basi labda nafikiri nitakuwa nishapiga maji kidogo, I'm sorry. Kwa hiyo ikaishia pale. Kwa hiyo I thought that was it, kwamba tumemaliza. Wiki tena yule mtu tena amepiga simu, kama naye alikuwa anatumia na shetani au Mungu akawa ananitest nini patience, akapiga tena kunipa another issue ambayo naweza nikasema ni ya kitoto, lakini kuna ile mtu tuko duniani kwamba ukisikia fulani amesema. Sasa hii naitumia kwa mtu ambaye ni ndugu, nimchukulie ni ndugu. Sasa kuna hii ambayo tuko sisi kama hapa, nitamalizia kwa hapa. Anyway, niliposikia mara ya pili, sasa I was upset. Lakini nilivyokuwa upset this time nikasema Mungu, sasa nakuomba uniambie, je, ni time, is it about time mimi ni achane na huyu mtu yani quietly au nafanyaje? Unaona? Lakini kipindi nilichokuwa naanza kusema kama alivyosema Ayua, unaanza ku withdraw na kuanza kuwa quiet. Haipitagi siku kabla hatujaongea, lakini nilivusha kama a week, sikumpigia naye hakunipigia. Baadaye nikasema okay, hivi Ukristo unasema nini? Na huyu ninayedili naye sio Mkristo 100%. Kwa hiyo mimi nitakuwa namfundisha nini? Au kwenye hii kesi, Yesu amenikosea, lakini kwa hapa nani anakosea? Mimi ninayejua. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, hebu nipe nguvu mimi nimpigie, nimsalimie, alafu niondolee ile hasira. Roho Mtakatifu nisaidie. Tell you the truth, nikamtumia message, jamani, uko wazima? Message haikujibiwa kama 2 hours. Kwa hiyo shetani anaanza kuniambia, ehe, unaona we mtu anakusema hakupendi, unaanza nawe kujipeleka peleka. Sasa umetuma message ya nini? Kama mwanadamu nawaza sijui ni delete, kwa sababu naweza nikadelete kwake na kwangu. Kitu kingine kinaambia acha patience Joyce. Baada ya another 3 hours, yani kama tuseme 3 hours, akanitumia message akasema, ah, sisi wazima kabisa nini nini. Nikawaza ala, kumbe amejibu. Nikampigia simu pale pale. Kwa hiyo kwa kuongea I could tell kwamba alikuwa hata naye ananijibu kwa kuona kwamba how do I feel au naongeaje.
Lakini mimi kwa vile nilikuwa namwambia Mungu, Mungu, mimi ninachotaka unisaidie ili huu upuuzi tu uishe na mimi moyoni utoke na wala hata akinisumbui, kwa sababu sometimes tunakasirika vitu ambavyo ni nothing. Kama kweli mtu amesema okay, Joy alifanya hivi nikafanya hivi, aya, ameamua kuisema, kwani uongo kweli? Nilijikuta na amani na nikajua kwamba huu mstari unapokuja unatufundisha kwamba sisi kama hapa, kama hivi VBV nichukulie, we are family, we are church. Tunaweza katika kuongea, katika kufundishana hapa hapa mtu akakosea, okay? Labda kama kwa mfano niseme kama Razia, mimi namtania always, she's my sister, yeah? Naweza nikamwambia labda nikamwambia Darazia, mbona unakosea kosea majina leo uoni au vipi au nini? Ninaweza nikawa nimesema ni kitu kama utani, kumbe shetani akakitwist, yeye akakichukulia nini serious. Kwa hiyo Mungu anachotufundisha ni kwamba hata kama utakuwa umekuwa offended, hebu tufike sehemu to grow, kwa sababu you can only be a very young Christian, kutokujua kwamba hapa ni shetani ananitafuta, hapa nini, mpaka tukakasirika, tukawekeana grudges. Na tukienda kwenye hiyo mistari mingine ndio nasema hivi, mnapokubaliana kitu Mungu anakubali. Kitu kikifungwa duniani na mbinguni kinafungwa. Mimi worry yangu ni kwamba mara nyingi tunafunga mambo yetu mengi kwa midomo yetu. Tunaweza tukafikiria ni kwamba ile mpaka ukae useme nafunga hiki kwa jina la Yesu. No way. Unaweza ukajikuta tu unaongea, una confess negativity. Yeah? Kila ambacho una confess negative all the time, in other words, ni kama unajifungia mwenyewe. Unaongea kwa sababu maneno ni yana nguvu, yana uzima. Kwa hiyo pia tuangalie kwenye that area, yeah? Alafu pia mstari wa mwisho nilikuwa nataka kuumalizia. I'm sorry, ndio maana sitaki kuongea kwa sababu nikiongea naongea too much na mimi. Mstari wa mwisho ndio kama unavyosema wanapokuwepo wawili ama watatu. Pale Mungu anachotufundisha ni covenant au ni maagano ya watu wawili. Tunapokubaliana, tukubaliane na tusimamie kile kitu. Mungu anakuwepo. This doesn't mean kwamba mtu akiwa anasali peke yake Mungu hamsikii. Mungu anaweza kumsikia, lakini according to the word of God ni kwamba mnapokuwa wawili na mkania mamoja, mmefanya something big. Kwa hiyo Mungu anaheshimu kuanzia hiyo namba mbili, kwamba namba mbili inapoonekana na kuendelea, Mungu anaonekana na inafanya kazi sana. Hata tu kwa sisi ambao ni Waswahili tunasemaga nini? Umoja ni nguvu. Kwa hiyo tumuombe Mungu pia atusaidie tuweze kushikana kama VBV, tuweze kushikana kama mtu na mtu, tuweze kufanya tunachotakiwa kufanya. Mungu awabariki. I'm sorry nimechukua muda sana.
Amina, tumefurahi sana kusikia kutoka kwako.
Amen. Amen.
Ubarikiwe sana. Huwa uongee sana, lakini unapoongea na kuja na madini.
Amen.
Barikiwe sana. Okay, nina mikono miwili kabla sijamkaribisha Pam. Kuna verse to verse. Sijui kama ni mkono wa zamani na assume huyu ni Rebecca ama sijui ni nani. Kwa hivyo verse to verse, karibu, alafu dada Belinda.
Ni mimi nafikiri, ni mimi. Vazi by vazi ni mimi.
Haya, karibu dada Ima and then tutamalizia na dada Belinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa tunaomba ni share hii picture nilokuwa nimeiona last time wakati nasoma hii ambayo nimekuwa convicted ni share. Siko mbali na what Sister Rebecca au other sisters wamesema, lakini mimi tu naona hapa jinsi Mungu alivyo mwaminifu kwa sisi watu wake, na nikawa nina relate hizi scripture kutoka ile tuliojifunza last week kuhusiana na ile habari ya nani, mfano wa kondoo aliyepotea. Tukaona ule mstari wa 14 ambao tunaambiwa kwamba hali kadhalika Baba yenu wa mbinguni hapendi hata mmojawapo wa hawa wadogo wapotee. Na tulijifunza kwamba wale watoto wadogo waliokuwa wanaongelewa pale walikuwa ni believers, na believers ndio church. Kwa hiyo sasa hapa ninapokuwa nakuja kusoma hii mistari kwamba mtu akikukosea inabidi uongee naye, waite wawili, waite watatu, alafu baadaye asiposikia inabidi umtreat kama mpagani au mtoza mshuru. Kwa hiyo naona hiyo yote yani kwamba the Bible au neno la Mungu, yani Mungu anadhihirisha kwamba yani yeye he knows the end from the beginning. Kwa hiyo anaposema fanya hivi anajua why. Kwa anapokuwa anaweka hiyo principle kwamba wawili au watatu, alafu na yeye yuko pale kumprotect yule kondoo mmoja, kwamba mnapokuwa kanisani alafu hizi conflict zinaanza, huyu anaenda anaenda, ndio huko kama wadada wote wameongelea kuhusu hiyo covenant kwamba mnakuwa mmebreak hiyo, kwa hiyo watu wanakuwa hawapati zile benefit au rewards za kanisa wanapokuwa pamoja.
Like what I said, nilikuwa tu nimeiona hiyo picha kwamba I wanted to share kwamba yule kondoo anayemprotect could still be huyu huyu mtu wa kanisani ambayo kitu kidogo kama hicho ambacho kanisa linakuja kumtenga, alafu anakuwa mwenyewe, alafu anakosa zile benefit za kuomba na wengine. Amen.
Amen.
Amen. Karibu dada Belinda tumalizie and then hiyo utamalizia, utaendelea.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Mimi ninajifunza kitu tena kwenye huu mstari wa 18. Anasema, amina nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Inanikumbusha nguvu ambayo Mungu ameitupa katika maneno yetu, na nimesahau ni mstari gani, mstari upi ule, lakini nasema mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. So kama ambavyo kuna mtu nafikiri ameshaongea hapo kwamba sometimes tunajifungia wenyewe vitu, lakini tunatakiwa tunavyoenda kwenye maombi sasa mbele ya Mungu, then tuweze kufungua. It may not be kwa ajili yetu wenyewe, inaweza ikawa ni watoto, ni nani. Kuna watu ambao unakuta wamenenewa maneno, whether ni shule, wewe utakuwa hivi, wewe hiki, au sometimes ni sisi wenyewe kutokana na vile ambavyo mtoto labda amefanya kitu kakasirika, unakuta kuna maneno ambayo watu tunasemaga ambayo in real sense yanaenda kuumba kitu fulani kwa mtoto kwa mfano, au kwa yule mtu ambaye unamtamkia. Kwa hiyo unakuwa hujamsaidia kwa hasira zile, umetengeneza kitu kingine. Kwa hiyo tunapokuwa tunaenda kwenye maombi, Mungu akituongoza kutambua ni nini ulilolisema, basi ni vizuri kulitangua, au hata kama umesahau, ukiweza kuomba Roho wa Mungu mwenyewe ataenda kudeal nayo hayo huko mengine. Na kuna mengine ambayo yameletwa na yule mwovu, tunatakiwa sisi tuyafunge sasa hapa duniani ili Mungu aweze kuyafunga huko mbinguni, because ametupa hii kazi ya kufunga hivi vitu na kufungua sisi hapa duniani ili yeye aweze kuvi effect. Ni kama ametupa hiyo power, sasa we make the decisions. Nakumbuka kuna mtu alitoaga mfano siku moja kwamba hata Musa wakati yupo na wana wa Israeli wamefika kwenye bahari ya Shamu, sio kwamba Mungu alikuwa haoni kwamba wanaelekea kwenye bahari, angeweza kuidivide ile bahari even before, akakuta tayari imeshakuwa separated wapite, lakini sababu Mungu anasema anatenda kazi pamoja nasi, so he wanted Musa kufanya kile kitendo kwanza, kutake ile action yeye, ili yeye sasa aweze kufanya kile ile, yani kile ambacho Musa alikuwa amekifanya kama obedience to God. Yeah, mchango wangu ni huo. Yes.
Amen, amen. Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Dada Pam, naomba kabla CEO hujaongea, kuna request hapa. Naomba nimpe nafasi dada Rosemary anataka kusema kitu kidogo concerning this. Alafu dada Victoria ameweka hiyo ni Proverbs aliyosema Belinda ni Proverbs 18:21, the power of the tongue. Karibu dada Rosemary, and then akimaliza CEO utaendelea moja kwa moja.
Amen.
Amen. I just want to share on the power of forgiveness.
Yes, dada Rosemary, karibu.
Asante. I just want to share testimony on power of forgiveness. Sometimes we go through a situation where even the people that are heart
Samahani, I'm sorry. Actually, sorry to interfere. Sorry, Sister Rosemary. Sorry, Sister Rosemary. Moderator, samahani, mnaonaje tufanye hiyo kwenye msamaha, kwa sababu msamaha ni session inayofuata.
Yes,
Rosemary, what do you think?
Okay.
Like you'll give the testimony after the second session because we'll be discussing about forgiveness. Then maybe it'll make even much more sense.
no problem.
Okay, thank you. Sorry, samahani kukatiza.
Okay. Okay.
Asante sana. Asante sana.
No, okay.
Barikiwe, barikiwe. Haya. Basi nitafanya tu kwa haraka hiyo nitafanya tu haraka ya 15 mpaka 21, 20, 21, 20.
Hapa tunaona Yesu anatoa mwongozo wa kushughulikia dhambi ndani ya jumuiya ya kanisa. Kwa hiyo lengo hapa tunaona kusema kweli sio fedheha, bali ni urejesho wa upendo, subira na upole na urejesho wa amani pia, kama alivyosema Sister Rebecca, na kumpata ndugu aliyepotea. Na hiyo hatua ya kwanza tunavyoona, yani for the first time hiyo nimeona wakati nasoma, ninaufahamu mstari, lakini sasa hivi nimesoma inavyosema kwamba nyinyi wawili peke yenu, yani uongee naye ana, yani it's like ana kwa ana kama hauko mbali, si ndio? Biblia inasema mkiwa ninyi wawili. Of course unaweza ukafanya kwenye simu, sasa hizi kuna njia nyingi tunaongea kwenye simu, lakini nadhani ukiwa wawili is good kwa sababu mna uhakika kwamba hakuna mtu mwingine pembeni anasikiliza. Kwa kifupi, mara nyingi watu, nadhani amesema Sister Vicky, mara nyingi saa ingine watu wengine wanafunguka zaidi wakiwa faragha kuliko kuanza kwa watu wengine. Alafu saa ingine ni vizuri pia yani kuanzia, ndio hivyo nimependa sana Yesu alivyoanza na hii nani mfano kwamba tuanze na mtu mmoja, uende mwenyewe kwa mwenyewe kwanza, sababu unajua saa ingine ukianza kutafuta kama kwa mtu mwingine au unamwambia mtu mwingine aseme hivi, ndio hivyo habari inaweza kuwa distorted. By the time unampata mwenyewe tayari habari imevurugika, inakuwa kama umefanya Chinese whispers, habari inakuwa tofauti. Unajua ile kwamba mtu Pama amesema hivi, ulimfanyia hivi, ah, mimi sikusema hivi. Kwa hiyo it's very important mkutane wenyewe kwa wenyewe. Na pia tukumbuke kuna watu hawapendi, kama nadhani Vicky pia umesema, kuna watu wengine hawapendi makosa yao yasemwe mbele za watu wengine. Na always unapokutana na mtu kumbuka kwamba lengo kuu, yani hapa nimejifunza pia hata mimi hapa, lengo kuu ni kuleta amani, lengo kuu ni Kristo, lengo kuu sio kushindana wala kukosoana, na sio kumweka mtu kwenye kona. Na pengine mazungumzo ya faragha yanaweza yakasaidia ukagundua, utakuta labda kulikuwa kuna miscommunication au misunderstanding, nadhani Kanana umeshasema, na inakuwa rahisi kumleta kondoo aliyepotea. Lakini katika hii yote, in summary, nisiende sana, mostly ambayo napenda kusema always always, kama wewe uko upande wowote ule wa kutaka kumsaidia kuleta suluhu au wewe uko upande mwingine, always kumbuka Roho Mtakatifu. Yani kitu ambacho nimekumbuka ni Roho Mtakatifu atuongoze. Yani usifate emotions, usifate hisia zao, hisia zako I mean. Kwa mfano kama hata unaenda kusolve kitu, umemfuata rafiki yako kama ulivyotoa mfano na Joyce, thank you kwa mfano wako. Uvumilivu is very important, patient, kwa sababu mtu mwingine anataka mtu akujibu hapo hapo. Matokeo yake utakuta mwingine anahitaji muda kuprocess, unajua eh? Tukiona verse 16 anasema kama hutasikiliza nenda na mtu mwingine mmoja au wawili kusudi kuwepo na mashahidi. Hapa Yesu naona ananukuu Kumbukumbu la Torati 19:15, shahidi mmoja hatasimama juu ya mtu kwa sababu ya uovu wote au dhambi yoyote aliyoifanya, kwa ushahidi wa mashahidi wawili au watu watatu jambo litathibitishwa. Kwa ushahidi wa mashahidi wawili au watatu jambo litathibitishwa. Katika hiyo sheria ya Israeli iliamriwa kuhitaji mashahidi wengi kuhudhuria, kuona ukweli katika jambo lolote. Verse 17 inaendelea kusema kwamba ndio hivyo, ikishindikana unampeleka kwenye kanisa, na akikataa basi mhesabu kama ni mpagani au mtoza ushuru. Na asante sana Sister Vicky kwa sababu this is like my last point kwenye hii passage. Tulikuwa tuna discuss juzi hata na kwenye review na kina Sister Rebecca, nilikuwa nasema kuna kitu kimenijia moyoni nikawa natafakari. Kwa mfano, je, ukiwa other side, kwa sababu hapa tunaangalia kuhusu mtu aliyekosa unaendaje kumapproach, sio? Lakini sasa nikawa nafikiria hivi, je, ukiwa other side alafu utakuta labda unajiona uko sahihi au kuna kitu. I remember I raised this point, lakini nimeshangaa Vicky umetoa mfano exactly that is what I meant. Lakini kitu ambacho nimejifunza ni unyenyekevu, kama mfano uliotutolea wewe mwenyewe, nadhani pale ulionyesha unyenyekevu. Kwa hiyo it's very important kuwa na unyenyekevu. Sister Ayua pia umeongelea kuhusu unyenyekevu. Kwa hiyo that's in short, kwa sababu nisiseme sana, ni vitu vingi sana mmeongea, nisije nikawa na kama narudia. Kwenye passage hii ya 18 mpaka 20, na mimi pia nimeona nguvu ya umoja kama alivyosema Sister Rebecca, kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walivyo na umoja. We know that spirit haifanyi kazi katika isolation. Na hapa pia nimejifunza umuhimu wa ibada na maombi ya jumuiya ya pamoja. Unajua yana nguvu ndani yake. Umoja ni nguvu. Hata kuna msemo kabisa wa kidunia, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kuna umuhimu wa fellowship, kuna umuhimu wa fellowship. Kwa hiyo pia Yesu anatufundisha tuwe na principles za anatufundisha principles za agreement, ambapo ina confirm mamlaka tuliopewa tukikubaliana hapa duniani na mbinguni inakubalika. Kama Sister Belinda alikuwa anasema, ni muhimu sana kuwa na makubaliano Ya kwa sababu mnakuwa mna nia moja, mkiomba pamoja kuna hatari sana. Yani msipoomba pamoja, mfano mkiwa pamoja alafu mnakuwa kila mtu mwingine anaomba vingine, mnakuwa kuna hatari sana ya maombi kutofika. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na agreement katika maombi. Amen. Naomba tuingie sehemu ya pili ambayo ni 21 mpaka 35. Kwa hiyo hii sehemu ambayo ndio mainly tutaongelea msamaha. Naomba nani, karibu Sister Joyce usomee. Sorry. Karibu Sister Joyce, 21 mpaka 35. Yuko mute au umetoka?
Sorry, I was muted.
Pole.
Kisha Petro akaja kwa Yesu akamuuliza, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami niendelee kumsamehe? Hata mara 7? Yesu akamjibu, sikwambii mara 7, bali 7 mara 70. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mfalme aliyetaka kukamilisha hesabu zake za fedha na watumishi wake. Alipoanza kukagua hesabu zake, mtu mmoja aliyekuwa na deni la mamilioni ya shilingi aliletwa kwake. Na kwa kuwa alikuwa hawezi kulipa deni hilo, bwana wake aliamuru kwamba auzwe yeye, mke wake, watoto wake na vyote alivyonavyo, ili zipatikane fedha za kulipa deni lake. Yule mtumishi akapiga magoti akamsihi yule bwana akisema, naomba univumilie, nitakulipa deni lako lote. Yule bwana akamwonea huruma, akafuta deni lake lote, akamwachilia. Lakini yule mtumishi alipotoka, alikutana na mtumishi mwenzake aliyekuwa amemkopesha shilingi chache. Akamkamata, akamkaba koo, akimwambia, nilipe deni langu. Yule mtumishi mwenzake akapiga magoti, akamsihi akisema, naomba univumilie, nitakulipa deni lako lote. Lakini akakataa. Badala yake akampeleka afungwe gerezani mpaka aweze kulipa hilo deni. Watumishi wenzake walipoona mambo haya, walisikitika sana, wakamwendea bwana wao, wakamwelezea yote yaliyotokea. Niendelee mpaka mwisho.
Yes.
Yule bwana akamwita yule mtumishi akamwambia, wewe mtumishi mwovu, uliponisihi nilikusamehe deni lako lote. Je, hukupaswa kumhurumia mtumishi mwenzako kama mimi nilivyokuhurumia? Kwa hasira yule bwana akamkabidhi yule mtumishi kwa askari wa gereza mpaka atakapomaliza kulipa deni lote. Na hivi ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyomfanyia kila mmoja wenu ambaye hatamsamehe ndugu yake kwa moyo.
Amen, amen. Ubarikiwe sana Sister Joyce.
Amen.
Kwako moderator.
Naomba nimkaribishe dada Rosemary. Karibu dada Rosemary. Alafu wengine naomba karibuni. Dada Rosemary.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina, amina.
Yes, I'm here. I just want to share the power of forgiveness. Kama Biblia inavyotuambia, forgive 7 times 70. It means every time we forgive, we start counting again. This is based on my personal
Potea tena my sister. Rosemary, either umejimute.
and the injury was still there, the pain was still there. Not until I say, Father, forgive me to let go and forgive this lady completely. I can share with you the day I did that with power of the Holy Spirit.
Sorry, dada Rosemary, we can hardly hear you. Please, can you start again?
Okay,
Unakatika katika. Hebu please start again.
I think network,
Hebu anza tena please.
I think network.
Anza tena, saizi uko clear.
Okay, ninasema the power of forgiveness. When the Bible tells us to forgive 70 times 7, 7 times 70, it simply means every time you forgive, you start counting again. It's a countless forgiving. Kwa hiyo, forgiveness, you cannot do that without the power of the Holy Spirit.
I'll base my testimony on my own personal experience. Nilikuwa na supervisor ambaye alinifanyia vibaya to the extent where I chose to shift to be transferred from my department where I was working, and I went to another department and another ministry. God being God, he kept on reminding me to say, you have not forgiven her, forgive her. The day I made the choice to say, help me to forgive her, and I want to love her again. I will summarize because if I go deep, the things that she did is very, they were terrible. But the moment I say, Lord, I've forgiven her and help me to love her again. Brethren, the day I did that, in a week's time, I think within a period of 1 month, she called me to say, Rosemary, I need someone to go into consultancy, nani kitu cha consultancy, international consultancy.
Then umepotea tena.
Can you believe me? So to you I can
Umeishia kwenye to go into consultants. Unganishia kutoka hapo.
okay. Okay, kwa hiyo akani connect katika hiyo kazi ya international consultancy with the government of Canada, where I was paid huge money of dollars. And this is the person that God said forgive. Today, she's a very person who is speaking very good of me. She says, every time when people plans evil, she says, no, not Rose. Rose can never do this. She's a Christian. Now you can imagine, this is a person who used to injure me so much. He injured me to the level where even my family were concerned, they're getting concerned. But God being God, he ordered me, let go and forgive her and start loving her again. My dear brethren, forgive. There is power in forgiveness. Today, she's the one who is actually defending me and connecting me to many, many consultancy jobs. I give God to the glory. Amen.
Amen. Amen.
Amen. That is powerful. Forgive. Forgiveness belongs to the Lord. Kwa sababu ningependa tu kuongezea hapo, kuna yule msemo watu wengine unamkasirikia mtu na ni kama yani unakunywa sumu alafu una expect mtu mwingine afe. If you don't forgive yourself, then inakuumiza wewe kuliko yule mtu mwingine. Karibu sana dada Kanana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Yes, that was a powerful testimony, Rosemary. Mungu apewe sifa. Mi nilikuwa tu nataka kuongelea hii scenario ambayo tunaiona, hii parable ya the servant and the master. It's a perfect picture ambayo tunaonyeshwa jinsi Yesu alivyotusamehe sisi dhambi nyingi, lakini saa zingine tunashindwa kuwasamehe wa wenzetu, sisi ambao tumetenda mambo ambayo haistahili. Sasa huyu mtu anasema kwamba he was forgiven 10 millions, of, I don't know whether shillings or dollars, but a lot of money in those days, I suppose. Hata hivyo yeye mwenyewe cha kwake ambacho alichokuwa anatakiwa kumsamehe mwenzake ilikuwa ni kidogo sana, lakini yeye akawa hataki kusamehe. Tunaona jinsi gani yani inavyorelate. Yani hapa Bwana Yesu anarelate kama yeye ambaye ana uwezo wa kutusamehe sisi madhambi tunayoyatenda sisi. Kwa kweli tunahitaji kuwasamehe wale wenzetu ambao wanatutendea vitu vingine vinakuwa ni vidogo sana. Unaona, eh? Kwa hiyo anatupa ile picha, it's a perfect picture. Ndio maana anatuambia hata kwenye sala ya Bwana tukiwa tunasema sala ya Bwana, yani nasamehe wengine kama nasamehe kama jinsi ninavyowasamehe wengine. Unaona, tunapewa hiyo. Hata yeye anasema pia kwenye mistari mingine kwamba kama usiposamehe then I will not forgive you. Alafu ukiendelea kule kwenye mstari karibu kule wa mwisho tunaona anasema kwamba yani if you don't do that, anakuacha uwe tortured, almost tortured. What's the last verse nadhani anaongelea, anaku hand over, yani sasa wewe ukawe sasa ukashughulikie. Kwa hiyo we have to be careful tutapokuwa hatufanyi kusamehe wengine, then there is consequences. Kwa hiyo mimi ningependa kuishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Asante.
Amen. Thank you, powerful. Nimeipenda hizo examples.
Yeah. Yes.
Naomba tuende kwa Bishop Victoria and then tutakwenda kwa Ayua and then kwa Rebecca.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mi point yangu ni kidogo tu, nataka kusisitiza kama hivyo alivyosema dada Rosemary, the power in forgiveness. Unajua tunamhitaji Mungu atusamee, na katika maombi Mark 11:25 inatuambia kwamba that tukisimama kuomba, that when we stand to pray, if you hold anything against anyone, you won't forgive them, yeah? Unajua ukihold kitu chochote katika moyo wako, Mungu mwenyewe sijui unakuwa unamuomba nani, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema to forgive so that our Father in heaven may forgive us our sins. Si ndio? Tunakuwa na makosa, lakini sometimes tunafanyaga vitu. Mchungaji wangu anapenda kuongea kwamba kama kweli umemsamehe mtu, uwe na ile boldness kwamba ukimwona usikimbie. Kuna watu wengine wanasema mimi nilishamsamehe, lakini ukimwona yule amekuja, wewe unapita huku au unafumba macho. Lakini tunaamini kwamba katika maombi, mimi nasisitizaga hiyo, katika maombi tunamuomba nani? Tunamuomba Mungu, na Mungu anasema if we regard any iniquity in our hearts, hizo ndio iniquity zinazotukwamisha, si ndio? The Lord will never hear us, lakini tunataka Mungu atusikie, na ni maombi yangu kwamba tuendelee kutafakari hili katika forgiveness, power in forgiveness, kama alivyoongelea Sister Rosemary katika testimony yake. Amina.
Amen.
Amina, amina. Karibu dada Ayua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mimi hapa najifunza pia msamaha, pia naweza nikajizungumzia mimi mwenyewe the way msamaha ulivyoweza kunisaidia kutoka pale nilipokuwa. Unajua, wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba oh, mi nimeshamsamehe fulani, lakini hatujapima ndani ya mioyo yetu, je, kweli huyu mtu nimemsamehe? Wakati mwingine tunasema mdomoni, ah, nimeshamsamehe, lakini moyoni bado tumewafungia tu wale watu. Unaweza kusema umemsamehe mtu, lakini bado umemfungia moyoni. Mi wakati nimefiwa na mume wangu, nilipita kipindi kigumu sana, kwa kuta upande wa mume wangu, mawifi, wafanyakazi wenzake wale, kwa kuta walikuwa against me, kwa wali do everything ku make sure that sipati chochote kile kutoka kwa kile ambacho kwa ameacha marehemu kwa ajili yangu na pia kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa kitu kile kiliniumiza sana. Kwa kuta kuna watu wale pia ambao nilidhani wale wa karibu, ndugu katika Kristo, nidhani kwamba kwa kile kipindi itakuwa ni kipindi cha wao kufanyaje, cha wao kunisaidia. Nilikuwa nahitaji msaada psychological, nilikuwa nahitaji msaada kwamba mtu aje tu anisaidie watoto tu, ile kwamba ateki watoto for 2 hours, 3 hours ili nipate time ya kuwa mimi kama mimi, ili niweze ku process ile nani, inaitwaje, yani ile huzuni na nini, ili niweze kuangalia, kwa sababu mimi napokuwa nimeumia, napopita kwenye changamoto nyingi na stress, huwaga nahitaji alone time. Ile alone time is too important for me, ili niweze ku overcome ile nani, ili nisiweze kupata ile burnout. Kwa kuta wale walini promise, they don't, hawakushikilia ile promise yao, kwa hawakuja. Kwa kuta mimi nikajua kwamba nimewasamehe, lakini kumbe nilikuwa sijawasamehe. Mimi nisema moyoni, ah, nimeshawasamehe, ah, ilitokea tu, lakini tu sikuwasamehe. Lakini nilikuwa naomba, naona sipati breakthrough. Nikiomba nasema, Mungu, mbona ahadi zako ni hizi? Mbona ulisema wewe utakuwa mume wa wajane? Mbona ulisema wewe utakuwa baba wa yatima? Lakini mbona bado naona mambo yanakuwa magumu sana kwangu. Naendelea kuomba, lakini bado na ule uchungu ambao nilikuwa hata sielewi uchungu unatoka wapi. Mimi najiona nimeshawasamehe wale, kwa sababu it's okay, waliamua kufanya hivyo, acha niachane nao. Lakini siku moja nikawa naomba, naomba, sema Mungu nisaidie. Nikajikuta Roho wa Mungu ananiambia wasamehe, wasamehe, wataje kwa majina. Ko nikaanza kumtaja kila mmoja kwa majina, nasema nimekusamehe na nimekuachilia. Nikaanza kusema fulani fulani, nimekusamehe, nimekuachilia, fulani fulani, nimekusamehe, nimekuachilia. Baada ya hapo tu, baada tu ya kuomba ile maombi, kusema nimewasamehe na nimewaachilia, nikahisi amani moyoni. And next week nikapata uponyaji ndani ya moyo wangu. Kuna mahubiri, kuna mtumishi wa Mungu huwaga namfuatilia, akaanza kuongea kwamba kuna mtu fulani umeomba, umepitia mambo magumu, lakini Mungu anakuponya saa hizi. Kwa nikajikuta kuna mshale kama ulikuwa moyoni ambao ulikuwa unanirudisha kule kwenye maumivu nilikuwa nayo ambayo nilikuwa nayakataa. Kwa ule mshale nikasikia moyoni umetoka umechomoka pa. Kuanzia siku hiyo mpaka leo sina uchungu, sina maumivu, na Mungu akaanza kutenda. Nikamwona Mungu mume wa jane, nikamwona Mungu baba wa yatima. Ko msamaha ni kwa ajili yetu. Wakati mwingine promises za Mungu hatuoni zikitimia kwenye maisha yetu kwa sababu ndani ya mioyo yetu tumegeuza kama magereza ya kuwafungia watu.
Amen.
Tunasema mdomoni tumewasamehe, lakini moyoni bado tumeweka na mageti, hatuwezi kuachilia. Kwa tuweze kuwasamehe watu pia na kuachilia. Wakati mwingine ni kuwasema na kuwatamka majina yao kabisa na ubini wao, kwa sababu nimekusamehe na nimekuachilia, ili tuweze kupata amani ndani ya moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Asante.
Hallelujah.
Amen.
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 Amen. Ubarikiwe sana, nimependa hiyo kwamba kusamehe na kuachia, alafu kwamba yani ni kama tumeweka kwenye mageti, kama vile nilikuwa nasema kwamba unakunywa sumu wewe, alafu una expect huyu ambaye hujamsamehe afe yeye. Karibu dada Rebeka. Dada Rebeka, either umejimute ama dada Rebeka.
Sorry, sorry, I do apologize. Najua muda umeenda, naongea tu haraka. Katika hiyo yote naona watu wengi tumeongelea tu consequences za mwilini kwamba kuna kusamehe, labda maombi yako hayasikiki na nini, lakini tusisahau kuna consequences ambazo ni eternal vile vile. Katika huo mfano ambapo hapo Yesu amesema huyo ambaye anakuwa tortured, huo ni mfano kwamba atakuwa tortured in future, umenielewa? Kwa hiyo hata sisi tujue kwamba inahinda our eternal life. Kwa hiyo yani kusamehe, big deal ya kutokusamehe ni kwamba duniani unakosa baraka na mbinguni vile vile. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Amina.
Consequences physically na spiritually. Asante sana. Karibu dada Joyce. Tuweze Joyce Kulwa.
Yes.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nashukuru kwa somo la leo, ila tu nilikuwa nina swali. Mimi sio kuweka point, ni swali tu, naweza likajibiwa baadaye. Ya, je, unaweza kumsamehe mtu lakini unaachana naye kabisa, unamdelete completely? Hiyo ni dhambi?
Amen, amen. Mi labda naweza nikaanza kueleza nini maana ya msamaha, na naweza labda kama sitajibu swali lako katika maelezo yangu, nitajibu pia mwishoni, kwa sababu ni vizuri kujua Mungu anatuambia nini. Ni vizuri kwenda bibi nani bibi mbona sina kusema neno bibi bibi kulisema ni anatuambia nini kukusamehe.
Sawa.
Biblically.
Bibi anyway, nimekataa leo. Basi ni vizuri yes, kujua kwamba Biblia inasemaje kuhusu kusamehe.
Amina.
Kwa hiyo labda mimi naomba tu, samahani sana, muda umeenda. Na tuna dakika 7 tu zimebaki. Naweza ukaniongezea dakika 20, moderator.
With pleasure, yes, dakika 20. Karibu sana. Kwa hivyo wapendwa, msiondoke. Nawaona mko 22 hapa, naomba tuendelee kusikiliza.
No, it's okay.
Karibu sana.
Kama mtu ana muda ana kitu cha kuondoka, it's fine, lakini yeah, okay, asante sana. Kwa hiyo nitakwenda, okay. Asante, asante, asante. Sorry, nilikuwa nataka kwenda nyuma. Yes. Kwa hiyo okay, kwa kifupi nataka tu kusema kwamba hilo jibu la Yesu kwa Petro ni kuonyesha, nadhani Sister Rosemary amesema ni Mungu anataka tu kuonyesha tufike mbali katika msamaha. Kwa maneno mengine, yani Mungu anatuambia msamaha usio na kikomo, yani kila wakati tuendelee kusamehe. Mungu atusaidie sana katika hili. Tumejifunza sana kwa sababu unavyokumbuka msamaha, kumbuka msamaha wa Yesu. Nimependa sana Sister nani ulivyosema, nadhani Sister Kanana, kwa sababu hii ni picture yetu na Yesu ambayo ameweza yani ambavyo yeye alivyotuachia msamaha kwetu. Kwa hiyo mimi naomba nitaongelea kuhusu msamaha. Mara nyingi sana sisi Wakristo, kitu ambacho wakati natafakari hili nimekuja kurealize kwamba mara nyingi sana hatupati sana mafundisho kuhusu msamaha ni nini. Yaani kuna upungufu kidogo katika kujua msamaha ni nini. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu toka tunakuwa unaambiwa, labda mtu anakuambia msamehe, msamehe, unajua sio vizuri, inabidi usamehe, lakini hatuelekezwi kwamba kusamehe unafanyaje ili, yani nifanyeje ili nisamehe, kwa sababu mtu unaambiwa tu lile neno, ukiwa Mkristo samehe, ukiwa binadamu samehe. Hatuambiwi kwamba maelekezo. Kwa hiyo mara nyingi sana mimi nadhani watu hawajui nini maana ya msamaha. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kusamehe. Na mara nyingi sana watu wanafuata hisia, wanafuata emotions kusamehe. Unajua mtu anaona kama mbona bado naumia, mbona yani mtu bado anasikiliza moyo wake unaendaje kuhusu yule mtu, kwa hiyo anasamehe badala ya kusikiliza neno la Mungu linasemaje kuhusu msamaha. Ni kama mfano Joyce nilivyokuwa nakujibu, neno la Mungu linasemaje kuhusu msamaha. Kwa hiyo utaona hata katika upendo, napenda pia kutolea mfano katika upendo. Tunafundishwa sana upendo toka wadogo, mpende jirani yako, mpende, lakini hatujui upendo ni nini. Watu wengi sana wanafikiriaga upendo ni emotions, ni zile hisia zako, lakini upendo ni kitendo, ni vitendo. Yeah? Ukisoma Corinthian utaona nini maana ya upendo. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauna wivu, hauna majivuno au majivuno. Upendo hauna kiburi, haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti kujipendeza nafsi, haukasiriki upesi, hauweki orodha ya mabaya. Upendo haufurahii mabaya, bali hufurahia ukweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, huistahimili yote. Kwa hiyo sasa upendo, msamaha ni pati ya upendo, msamaha ni upendo pia. Msamaha, kwa hiyo hapo kumbuke kwamba msamaha ni kitendo. Msamaha sio zile tu hisia, kile cha kufanya. Msamaha ni kuachilia. Msamaha ni kuondoa uchungu. Msamaha ni nini? Ni kuondoa ule uchungu ulioimbika ndani yako ya moyo wako kwa hiari yako mwenyewe. Kwa hiari, nimependa sana mfano wa Ayua kwa sababu ni hiari yako. It's not kwamba mtu mwingine hawezi kukuforce, ni hiari yako, inabidi u take action. Ni kitendo cha kurudisha uhusiano wa awali uliovunjika. Kusamehe sio kuvumilia wala kusahau. Kusamehe ni kumfuta mtu hatia, yani unaachilia, unamtoa. Unapomsamehe mtu aliyekukosea ni sana na kuachilia, yani ni kuachilia huru katika, unamwachilia mtu katika moyo wako. Nimependa sana hiyo ulivyosema, unakuwa na gereza la watu, unaona eh? Kwa hiyo anakuwa anatoka kwenye hicho kifungo cha moyo wako. Unamtoaje mtu moyoni kwa hiari eh? Kwa hiyo mimi one of the tip nitasema ni kwamba unamtoa mtu kwa kuacha kumeditate, kwa sababu sisi wenyewe waga tunatafakari, tuna meditate, tunatafakari. Nitakupa mfano, labda niseme Mr. Smith ameniumiza. Jamani, huyu Mr. Smith siku nzima unatafakari the way alivyokuumiza, unaanza kusimulia watu, amenifanyia kweli hivi hivi, huyu mimi mbona nilimsaidia, yaani amenibetray, mbona ameniumiza hivi eh? Yaani amenisaliti kabisa, ameniumiza. Yani unaongea mwenyewe moyoni, kwa sababu moyo unavyoongea ile nafsi yako ya ndani inaongea, unazidi kumeditate, sawa? Kumbe hujui kwamba unavyomeditate unalisha subconscious mind yako. Naomba nitaongelea hiki, I'm sitatoka nje, lakini naongelea, naomba nitaelezea kidogo kuhusu subconscious ili tuelewe jinsi gani hatari ya kuweka vitu, kutomsamehe mtu. Mimi hii imenisaidia sana na inaendelea kunisaidia. Nitatoa mfano, akili zetu zina mifumo miwili eh? Kuna siku nilitoaga hii, lakini nitaiongelea kwa upande wa msamaha. Akili zetu sisi zina mifumo miwili, kuna conscious mind na subconscious mind. Conscious mind inapokea information kupitia kuongea au kuwaza. Kwa hiyo unakuwa unaongea, unajitambua huku ukijielewa, ni conscious mind. Na hiyo conscious ni mfumo ambao tukifanya matendo tunajielewa. Lakini subconscious mind ni ule mfumo wa akili ambao unafanya kazi saa nyingine uelewi. Huu mfumo subconscious unatunza vitu kutoka kwa conscious mind. Ni ule mfumo unaofanya vitu kwa, yani ule conscious mind ambao ni mfumo unaojielewa. Kwa hiyo subconscious mind inaweza ikakamata ikarecord information up to 95% kutoka kwenye conscious mind. Kuna inaweza kafanya 50%, inaweza kafanya 60, lakini ni up to 95%. Yenyewe ni kama sponge inanyonya. Kwa hiyo ukitaka kujua nitakupa tu mfano mdogo. Wewe amka asubuhi, anza kuimba mwimbo, anza kuimba mwimbo. Alafu saa nyingine nyamaza, utashangaa ule mwimbo uko kichwani kwako the whole day. Unafikiri ni kitu gani? Ni ile subconscious mind inaanza kuimba ule mwimbo. Sasa ukishaanza kumeditate, imagine unaanza kumeditate, jamani huyu mtu amenifanya nini? Ujue sasa ile subconscious mind inanyonya. Na huyu subconscious mind yeye anadaka tu, awe ndio hivyo, anaendelea tu kudaka, anadaka, anadaka, ana save. Kwa hiyo ukishaanza ku create, ukishaanza kusave yale machungu yale ulivyoumizwa, inaanza ina create feelings, eh? Na hizo feelings zinaanza kuleta attraction kwa sababu umeshaziingiza kichwani sasa. Yaani utake usitake italeta attraction. Nilishawahi kuongelea huko nyuma. Ile attraction ni kuna hii principle ambao wanasemaga whatever is in your mind huwa zina attract vitu vya nje. Mfano tu ukitaka kuanza biashara utashangaa kila mtu anayo, au wenye magari utakuta mtu ana gari, unataka kununua gari ambalo hujawahi hata kuliona, siku kutaka kulinunua utashangaa kila mtu analiendesha, utaona kila mtu analau rangi ya gari, au utakuta kiatu na kitamani na kipenda, ukishakinunua ushangaa kila mtu anacho, au ukitaka kukinunua.
Au hivyo nimesema na biashara mfano, ehe. Kwa hiyo hapo najaribu kusema kwamba unavyo meditate vile unazidi sasa ku attract, unakutana na watu, unaongea nao. Pamela, fulani kaniumiza. Ah, mbona amekufanyia hivyo? That's not right. Hapana. Unaanza, unashangaa na yeye mwenyewe anayekuumiza unakutana naye pia. Kumbe ndio hivyo, hiyo attraction sasa inakuandama. Mwisho unaanza hivi, shetani nimemkosea nini? Ni mbona shetani ananifuata? Kumbe ni wewe mwenyewe una attract. Kumbe ni vitu ambavyo vimetunzwa kwenye sponge yako, hivi hasira, uchungu, kadri unavyoendelea na vinaendelea kuachilia. Na ile sponge, ile subconscious mind, zingine hata halielewi ni wakati gani limekamata. Hata kama lilikamata juzi, lenyewe linaendelea tu. Kwa hiyo tukiwa na machungu tunalia, tunaumia, majuto, tunapata guilty, tunapata hasira, tunapata huzuni, upweke, unakuwa na wasiwasi, hofu. Hisia zetu zinabadilika, zinakuwa negative. Na hiyo inabadilisha energy, inabadilisha mood iliyopo ndani yetu kuwa negative pia. Sasa hizi negative energy zinazalisha stress hormones ambazo ni sumu mwilini, ambazo zikipitiliza muda mrefu ndo zinaanza kuleta magonjwa sasa mwilini. Magonjwa ya akili, magonjwa ya mwili, kisukari, high blood pressure, depression. Eh? Kwa hiyo kumbuka kutosamehe kitu kina, yani kutosamehe ndo inazidi kuleta negative energy ndani yako. Kwa hiyo kila ukimkumbuka yule mtu ambaye hutaki kumsamehe, energy una produce hizo hormones za sumu hizo. Kuna mtu kama alivyosema Razia, yani unavyomwangalia mtu unazidi kuumia. Kwa hiyo ndio hiyo unavyosema kama kutomsamehe mtu ni kama kula sumu ukitegemea yeye anakufa mtu mwingine. Na ndio maana pia the opposite, ukiwa na furaha, kucheka cheka, una create, unazalisha zile positive energy, happy hormones. Kwa hiyo ni machungu ndio yanasababishaga hizi hormones ambazo ndo kama nilivyosema utapata magonjwa and all that. Hata Biblia inatuambia kwenye Mithali, Mithali 17:22, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka ukausha mifupa. Sasa hapa kwa kujiforce tu, yani sasa kwa nawapa tu idea kwamba jiforce, jaribu kujiforce, mwambie Mungu, sema neno la Mungu, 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 kwa sababu neno la Mungu ni upanga. Kama alivyosema Sister nani Rosemary, unatamka mwenyewe, unasema, unatamka neno la Mungu. Neno la Mungu unajua sasa ni upanga, litakata machungu, ni taa, ni neno liko hai. Hapa tamka neno lolote tu la msamaha. Tamka, tamka, tamka. Yani kuna umuhimu wa kutamka, unaona eh? Sababu unavyotamka pia hata ile subconscious inakamata. Sababu hiyo sponge yenyewe ina record, waga ina record, haijui kama ina record kitu kibaya au kizuri, kama ni negative au positive, so you might as well record the positive. Ni kama kompyuta tu, ile kompyuta garbage in garbage out, yenyewe inachukua tu. Ndio maana hata neno la Mungu pia linatukumbusha jamani, yani hii yani ni neno la liko kwenye Biblia. Ngoja nitafute ile neno la Mungu inasemaga Wafilipi 4, Wafilipi 4:8 inatuambia neno la Mungu linatuambia tukumbuke tu mazuri, tutafakari mazuri, tufikirie mazuri. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo na sifa, yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote ya kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo uzuri wowote, pakiwepo na chochote kinachostahili kusifia, tafakarini mambo hayo. Meditate on that, meditate na neno la Mungu. Umeona eh? Kwa kama mawazo yanakuja kwenye subconscious mind, kumbuka Corinthians, 1 Corinthians 13 inakwambiaje kuhusu upendo? Uvumilia, hauchukui mabaya, wewe achilia hiyo, umeelewa eh? Na kama mawazo yanakuja, sengine utakuta mawazo sasa yameshakamata kwenye sponge, yanakuja bila kutaka, unasikia. Kumbuka 2 Corinthians 10:5 I think, unaniambia fikra, unatamka fikra ipate kumtii Kristo, ipate kutii neno lake la msamaha eh? Una meditate, unakumbuka Yesu ambapo alituachia msamaha. Wewe ni nani ushindwe kusamehe? Umeona eh? Unakumbuka msamaha wa Yesu, una make sure unamuhusisha, yani make sure unamuhusisha Holy Spirit. Mimi that's my personal view kwamba kusamehe kwa akili za kawaida za kibinadamu is very difficult, ni ngumu mno mno mno, na inaweza isiwezekane kabisa kutumia akili za kibinadamu, lakini kwa kumtegemea Mungu ndio hivyo, na neno lake unaendelea utaendelea, yani it's possible. It's very, I mean, very, very possible. Na ni vizuri unavyomwambia Mungu, it's very important, mwambie Mungu ukweli. Mwambie Mungu nimeumia. Eh? Sio, naomba sitaki kumsamehe, mwambie Mungu, yani huyu mtu ameniumiza, nafanyaje? Nisaidie Holy Spirit. Sababu unakuwa na kidonda, kile kidonda unaomba damu ya Yesu iingie kwenye kile kidonda chako kilichoumia, unamwambia nisaidie, nisaidie. Right? Kwa pia tukumbuke, nataka kusema kuhusu bado msamaha. Msamaha haimaanishi kuwa huyo mtu aliyekukosea wewe hana kosa. Unajua mtu mwingine anasema, kuna mtu nimewahi kusikia anasema, sasa kwa nini nimsamehe wakati amenikosea? Mimi sina makosa. No, hata kama yeye, hata kama yani sio hivyo. Kusamehe pia sio kuruhusu wengine wakutumie vibaya au wakuabuse. Kusamehe pia hakumaanishi kwamba mtu asipate consequences za makosa. Nikisema hivyo namaanisha nini?
Mfano kama mtu amekuibia au mtu ameua, amejeruhi, alafu mamlaka inataka kuchukua sheria, labda polisi, mahakama. Saa ingine ni kwa ajili ya faida ya yule mtu akienda mahakamani, kwa ajili ya sasa asifanyie watu wengine au kumrekebisha tabia, lakini wewe cha muhimu ni kumwachia wewe moyoni. Umeona eh? Ndio maana nimeongelea mfano wa kwanza kwa sasa nikakumbuka jinsi ambavyo Mungu alimsamehe Daudi dhambi zake nzito, lakini hakumlinda Daudi kutoka kwenye madhara ya yale matendo yake. Mpaka Mungu akamuongoza aandike kuhusu dhambi zake. Tuliona, tumesoma kwenye Samuel 2:12, 9 mpaka 3, I think, 9 mpaka something kuendelea, kama kuna mtu anataka kwenda kuona hiyo reference. Right, kwa nini tunatakiwa kusamehe? Kusamehe ni kwa faida yetu wenyewe, na ndio maana nimewapa hizo faida za kimwili hizo za flesh, lakini pia kuna faida za kiroho na hizo za kimwili. Yani I love God kwa sababu hizo faida za kimwili ni faida zetu wenyewe. Ndio maana umeona zinavyofanya kazi huko, hizo mahormones yanavyo create sumu. Mungu anajua sasa ni kwa sababu yetu sisi, anatuepusha na hayo madhara yetu mwilini. Kwa hiyo ni kwa faida yetu sisi wenyewe, lakini pia faida yetu pia isituzuie kwenda kuona mbingu. Kwa hiyo katika somo la msamaha, kitu ambacho mimi nimejifunza, hakuna shortcut, kwa sababu kwanza ni agizo la Mungu, pia ni kusamehe. Usiposamehe upokee msamaha. Hakikisha unasamehe kwanza ili na wewe usamehewe, kwa sababu Bwana Yesu alisema, mnakumbuka kwenye tulisoma kwenye Mathayo 6:14 15, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Na leo tumeona mfano huyu mtumishi huyu ambaye amerudishwa gerezani. Hiyo verse 35 ina conclude kabisa kwamba na hivi ndivyo Baba yangu wa mbinguni anavyomfanyia kila mmoja wenu ambaye hatasamehe ndugu yake. Pia kutosamehe ni kikwazo. Wakati natafakari hii nikakumbuka, nikasema hivi hivi, umewahi kufikiria mtu amekuja amekuomba msamaha, wewe unakataa kumsamehe, lakini utakuta mtu ameenda mbele za Bwana, ametengeneza, amelia, ametubu, anadunda, nani ana hasara hapo? Bado umemshikilia tu hapo, wakati mwenzako ameshatengeneza, kumbe anajua ni kosa alilofanya. Msamehe ni kikwazo. Naomba nisome hii Marko 11:23 26. Naomba tu nitaisoma yote kwa sababu inaunganika. Viki, nadhani umejaribu kusema 25, mimi naomba tu nitaisoma yote. Nawaambieni hakika, mtu akiwaambia mlima huu ondoka, ondoka hapo, nenda kajitupe baharini, akiamini pasipokuwa na mashaka yoyote kwamba anayosema yatatendeka, atatimiziwa maombi yake. Kwa hiyo nawaambieni, lolote mtakaloomba katika sala, amini kwamba mmekwisha kulipokea, nanyi mtapewa. Nanyi mnaposimama kusali, sameheni kila mtu aliyemkosea, ili Baba yenu wa mbinguni apate kuwasamehe nyinyi makosa yenu. Lakini msipowasamehe wengine, basi makosa mliofanya ninyi hayatasamehewa na Baba yenu wa mbinguni. Amen. Kwa hiyo kutosamehe ni kikwazo, ni kizuizi kikubwa ambacho kinasimama kati ya mtu na majibu ya maombi yake. Tumeona hiyo scripture, unaona watu wengi sana, yani Kristo kwenye imani, mtu wengi sana wanakuwa kwenye imani lakini au kwenye maombi, na utakuta saa ingine maombi yanakuwa hayana matunda. Ametupa mfano mzuri sana Sister nani Ayua, asante sana. Ndio hivyo vizuizi vingine, lakini saa ingine sio kama mtu hapendi kusamehe, ni kwamba tu walio wengi hawajui kusamehe, hawajui kusamehe kuliko ambako kunakubalika na Bwana. Kama hapo nilivyoeleza mwanzoni, yani Bwana anasemaje kuliko kusamehe. Wengi wanajifunza katika Biblia kuhusu imani, wengine wanajifunza utakatifu, vita vya maombi ya kwenda ya vita, maombi ya kiroho ya kwenda kuvunja na kunini, lakini utakuta kuna hii small part ya msamaha watu tunasahau. Kwa hiyo moja ya vizuizi ya kupokea maombi ni inaweza kuwa kutosamehe mtu, unaweza ukazuia baraka. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye Marko ambacho anajifunza Bwana Yesu hapa, anawaambia wanafunzi wake juu ya kusamehe. Naona alitaka waone uhusiano uliopo kati ya sala na kusamehe. Kwa maneno mengine, naona anatufundisha kwamba kujibiwa kwa maombi yetu kunategemea pia na mahusiano tulionao na watu wengine. Amen. Kwa hiyo hayo ni maagizo muhimu sana tunaona hapo, yani tunaona hizo ahadi. Kwa hiyo naambieni lolote mtakaloomba katika sala, amini kwamba mmekwisha lipokea. Lakini sasa kuna mtumishi mmoja nilipenda sana, alinifurahisha akasema Wakristo mara nyingi, which is like, alinifurahisha alivyosema, lakini in a way it's sad, Mungu atuhurumie, ni kitu cha kuomba huruma. Alisema kwamba Wakristo wengi tuna tabia ya kufanya Biblia kama duka. Unachagua tu, unachagua mistari unaotaka, ahadi unazotaka, afu unaondoka nazo, lakini unaacha mistari mingine. Kwa hiyo Mungu atusamehe sana, atusamehe sana. Sababu nyingine ya kusamehe ni inatuweka huru, tunakuwa na amani.
Unajua saa ingine kuna mtu mwingine unaweza ukatakiwa kumsamehe, alafu unaweza ukapata sauti. Unajua huyu ukimsamehe atakuona wewe mnyonge, atakuonea, atakuabuse. Lakini kumbe hujui ni faida yako mwenyewe, ni faida yako mwenyewe. Ndio hivyo kutoa hivyo vitu vyako ndani, ma stress na unapata amani. Pia Mungu anataka kitendo cha msamaha kiwe sehemu ya maisha yetu, unaona eh? Yaani amesema hata kwenye sala ya Bwana kwamba utusamehe dhambi zetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Sawa. Na tukumbuke siku nyingine pia kwa nini tunasamehe, tukumbuke kwamba sisi wote sio wakamilifu. Jacob 3:2 inasema sisi sote hufanya makosa mengi. Kwa kuwa tunathamani sana, tunaposamehewa tunapaswa kuwasamehe wengine makosa yao, si ndio? Tunapaswa kuwasamehe. Tulisoma kwenye Matthew 7:12 I think, anatuambia basi mtakayo mtendewe na watu nanyi mtendewe hivyo. Asanteni na Mungu awabariki. Lakini kwa kujibu pia swali la Joyce, sijui kama nimejibu humo, lakini mimi kichwani kwangu naona kwamba Biblia inatuambia nini, kwa sababu unasema umfute mtu. Nadhani Joyce, Sister Joyce nani moderator pia umeongea, ulikuwa unafikiriaga hivyo zamani, lakini Biblia inatuambia nini? Unaenda kwenye upendo. Kwa mfano huyo mtu amekukosea, umemsamehe, anakuja anakuambia naomba labda nisaidie kitu fulani, hicho kitu kiko kwenye uwezo wako, utamkatalia? Biblia inakwambia nini? Au
Samahani, sijui naweza kuongea.
Aya.
Yeah. Nafikiri umejibu, lakini kwa hapo nafikiri kuna vitu viwili ambavyo tunavichanganya. Kuna kumsamehe mtu ya na kuwa umemwondoa kabisa moyoni, hata Mungu anajua umemsamehe. Lakini pia kuna ile relationship, unaweza ukakuta wewe umemsamehe mtu lakini yeye hataki kuwa closer na wewe tena, yeah?
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukasema sasa wewe ujiue kujing'ang'aniza sasa kwamba you have to be closer to me, hiyo no. Lakini kuna ingine pia unaweza ukakuta hivi umemsamehe mtu, lakini mtu kwa sababu labda yeye kwa njia moja au nyingine anatumiwa na shetani all the time, mnapokutana anakurudisha nyuma. Tukumbuke pia andiko linasema ole wake akwazae na akwazikae. Unamsamehe tena, ndiyo tumeambia samehe 7 mara 70. Nitatoa mfano. Kuna rafiki yangu ambaye alikuwa yeye ananisimulia kwamba ilimtokea yeye, alikuwa na mtu ambaye kila akikutana na yule mtu, yule mtu atafanya something itakuwa scandal. Kila akisema leo nataka tuwe marafiki tutoke, wakitoka kule watarudi na kesi. Mwisho alichoamua akasema, kumbe mimi naona sitakiwi kuwa closer na nini na huyu mtu. Kwa hiyo cha kufanya ni jaribu kuavoid hizi tunapokuwa tunatoka kwenda sehemu kama hizi, ndio kwa tunapopata nini matatizo. Kwa hiyo vitu vingine ni wisdom, lakini kwa sisi ambao tuko na Mungu kama ulivyoongea Pam, haturuhusi kumchukia mtu ukasema huyu mtu sasa labda amepata shida nisimsaidie. No way. In fact, kwanza unapomsaidia ndio unafanya kazi ya Mungu zaidi. Lakini kama kweli unaona kwamba yule mtu kila unapokuwa naye closer anakutendesha dhambi, you have to be wise kusema kwamba uwe pembeni umwache, sio dhambi na wala sio vibaya. Au kama mtu mwenyewe ameamua kusema sikutaki, huwezi pia kung'ang'ania kusema lazima mimi nimeshakusamehe au lazima unisamehe. Hapana. Kwa hiyo nafikiri hapo kuna kitu kingine kwa cha relationship ni different topic, lakini msamaha ni lazima kumsamehe mtu. Mungu awabariki.
Asante, nadhani pia hiyo inaweza kuwa asante. Tare, karibu Prof. Tulidiscuss sana pia hiyo kidogo, nani tulidiscuss kidogo pia hiyo unaongea Joyce kuhusu mtu kwamba je, unatakiwa muache, yani umdelete hivyo au vipi? Karibu Rebecca, samahani nachukua na take over kwako moderator.
Oh, mimi nilikuwa nasema hivi, msamaha pamoja na nini, mimi ninavyoiona ni sometimes tunaweza yes, tunamwomba Roho Mtakatifu atusaidie, lakini vile vile ni kama skill nyingine ambayo katika wokovu tunaweza tukasema inaonyesha maturity yako. Mtu anaweza kuwa na hii nayo niseme kwanza, yani kuna aina mbili. Kuna watu wengine toka wako wadogo hawawezi kusamehe, that's how they are. Anapokuja kwenye wokovu anapata shida sana, na kuna mtu mwingine yeye kusamehe toka akiwa mdogo amejifunza, ni skill aliyokuwa nayo, kwa akija hata kwenye wokovu akilisikia neno kama hili linakuwa rahisi kwake. Kwa hiyo tukumbuke kuna hilo, lakini hiyo mnayosema kwamba kuna kumkata mtu na kumfanya nini, mimi huwa sikubaliani nayo sana. Kwa sababu gani? Inategemea na relationship yako na mtu. Sasa kwa mfano ni mtu unaikaa naye nyumba moja, ni mama mkwe wako au ni mama yako au ni unamfanya nini?
Yes.
Yani kwa hiyo msamaha unapokuja ndio hapo unaposema, ndio maana huku duniani wanakuambia oh, nimekusamehe lakini sijasahau. Hiyo sio godly, it's not godly.
Kwa sababu tukisoma Biblia kwenye Zaburi ya 103 inasema hivi, nimekusamehe dhambi zangu, dhambi zenu na nimeweka kama kaskazini na kusini. Na sisi we have to be the children of God. Kwenye Yohana 1, nani, waraka wa Yohana anasema sisi ni watoto wa Mungu, kwa hatuwezi tukafanya vitu tofauti na baba yetu. Baba yetu anasamehe to the point anaziweka dhambi zetu mbali kabisa na kama kaskazini ilivyo na kusini.
Amen. Amen. Yes.
Kwa nini sisi tunaposamehe tuseme tunashukuru? Na nakumbuka kuna mchungaji mmoja aliwahi kutoa ushuhuda, alipelekwa kuzimu. Anasema alivyofika kuzimu akajiuliza nimefanya nini? Akaambiwa wewe umesema umesamehe, lakini ukikutana na yule mtu you act differently, not the same way. You need to act the same way you used to work before huyo mtu hajakukosea. Huo ndo msamaha wa kweli. Na wala tusijidanganye tukajipa moyo kusema kwamba nimemsamehe, nimemwacha, alafu ukimuona unaanza kujifikiria niongee naye au nisiongee naye.
Amen.
Hujasamehe. Hapo ndo pale Sister Yu, nilipenda sana Sister Yu alivyotoa ule mfano. You need to go back to God and say, God, please help me kumsamehe huyu mtu, kwa sababu asije akanisuda. Ndio maana nimesema consequences not only here. Unaweza ukajibiwa maombi yako, unaweza ukafanya nini mbinguni, utaendaje? Utaendaje mbinguni? Hebu tufikirie cha mbinguni kwanza, ndipo hapo tutakapoweza kusamehe. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Dada Ana, endelea, karibu.
Asante. Mi nadhani kama alivyosema Sister Rebecca, humanly it's not possible. Humanly it's not possible, but you need grace from God. Mwenyewe ukiweza Kristo akiingia ndani yako, neno la Mungu linasema tumekufa, tumesulubiwa pamoja na Kristo, tumekufa. Kwa hiyo ukikubali kufa kabisa and then ukiwa seated with Christ, then unapata tabia za Kristo kama neno la Mungu linavyosema, then unapata grace to forgive. Ni ngumu sana kusema sala Baba Yetu kama ukiwa umetafakari, ukiwa umetulia katika Kristo, maana huwezi kusema tuwasamehe kama tunavyowasamehe. Mimi mara nyingi nasema tuwasamehe kama ambavyo naomba unifundishe kuwasamehe waliokosea, maana sio rahisi kama Kristo hajakufundisha na hujamshiba Kristo. Ni lazima roho yako ikubali kufa ili Kristo aishi ndani yako. Mfano mzuri ni Musa. Napendaga sana kutoa mfano wa Musa. Musa alikuwa muuaji na kila kipindi Mungu alitaka kumuua kabisa Musa, lakini mwishoni mwa siku Mungu anasema kwamba hakuwa na mtu mpole kama Musa. Lakini ule upole Musa ulitokana na nini? Kuwa karibu na Kristo kila siku, kuwa karibu na Mungu. Na ni mtu ambaye alipokutana na Mungu alimwambia, nifundishe njia zako, teach me your ways, teach me your ways. Kwa the more you get closer to God, manderebo shekerebo, inakuwa rahisi kwako wewe kudevelop zile tabia za Kristo na kuachilia. Sio rahisi, unaweza ukahubiri sana hapa, mume anacheat, analeta mwanamke nyumbani, alafu unaambiwa samehe, unasamehe, yuko samehe, lakini kusahau sio rahisi. Humanly it is not possible. Mungu tu ndo anaweza kusema kwamba akasamehe mashariki ikawa mbali na magharibi. Kwa hiyo ukiwa karibu na Mungu, Mungu mwenyewe huwa unajikuta tu kwamba unaacha makando kando, anakata matawi, and then unajikuta una develop traits za Kristo, unasamehe, and it becomes easy for you hata kumuona yule mtu kwa jicho la Kristo. Kwa mara nyingi tupende kujiuliza, what will Jesus do in this circumstance? What will Jesus do? Na ukiona kwamba inakuwa ngumu kwako, endelea ku get closer to God, kwa sababu mwenye kuweza kukupa hizo traits ni Kristo peke yake. Tutahubiri, lakini Kristo pekee ndio mwenye uwezo kupitia Roho yake Mtakatifu wa kuingia na kushiba. Akishajaa kwako, utakuwa na chance even na yote ya kusema kwamba hapa nitamweka Anna, nitamweka Wifi Pam, nitamweka Sister Rebecca. No, kwa sababu muda wote utakuwa unataka kuwa filled na the things of God. Kwa hiyo hutakuwa na muda wa kumbeba mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Labda kwa kuongezea pia, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante Ana kwa mchango wako mzuri. Unamweka Kristo, lakini na wewe una responsibility pia. Unajua, kwa sababu unaweza kusema tu Kristo njoo, we part yako umefanyaje kumwachilia mtu? Ndio nilikuwa nataka tukuongezea hivyo. Ndio kama mfano wa Ayua nimependa sana yani, au Rosemary kwamba alisema I had to do it, kwa sababu mara nyingi nadhani wengi tunasema Kristo nisaidie, siwezi, lakini na wewe pia fanya, yani fanya kwa maana kwamba huyo mtu anakuja unaumia, yule mtu yuko mbele yako unaumia, anakuambia naomba labda kitu fulani, unaanza kukumbusha, yani huyu asingelifanya hivi, unaanza mimi nadhani hiyo sidhani kama Kristo ana wewe, hiyo ni will yako mwenyewe kwamba usikumbuke, yani unakumbuka ndio unaumia, it's not easy, na lazima yani ni Kristo yuko pale amekushikilia, yani huwezi peke yako kibinadamu, huwezi, huwezi, huwezi. Mimi mwenyewe siwezagi kibinadamu, najua Kristo anakuwa amenishikilia, lakini pia na mimi natakiwa niwe na jukumu la kwamba you know what, neno linasema Na mimi
Absolutely. Absolutely, lakini mwalimu wa leo, imani bila matendo nasema kwamba imekufa.
Eh,
yes.
Imani bila matendo. Kwa unapokuwa unaamini na umekuwa umejazwa na Kristo, obviously utatenda, kwa sababu utakuwa sio wewe tena unatenda, kwa sababu utakuwa unakuwa led na what the word of God says.
Lakini sasa okay, kuna wengine kama amesema, yani Ayubu ametoa mfano mzuri sana, anasema kumbe unaweza, mwingine anaweza akasema na akasema namwamini Mungu, naamini, lakini kumbe ni mdomoni, kumbe moyoni bado.
There you go.
Yaani ndio maana hili somo ni gumu sana, ndio maana watu wengi yani tunatakiwa tujifunze sana hili somo.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Nataka kusema hivi na nashukuru sana kwa the way conversation imeenda. Nimeona mikono yenu. Naomba tuanze na dada Joyce and then tutakuja kwa dada Kanana and then tutakuja kwa dada Ayua.
Amina, asanteni sana. Mimi napenda tu yani nimenyosha mkono mara ya pili kwa sababu hili somo la leo la kusamehe mimi katika maisha yangu limenidisturb sana, ndio linalonisumbua sana toka utoto wangu kwa mambo niliyopitia na watu jinsi walivyonitendea. Lakini siku hizi nimejifunza. Kuna incident moja ilitokea, mtu nilikuwa namueleza tu kitu alinigeukia, alikuwa kama shetani. Alinitukana kiasi kwamba nikabakia hivi. Sasa ni mbele ya watu wengine. Lakini wale watu wengine iliwauma mpaka kesho yake wakanifuata. Mimi nikawajibu, mbona ni mimi nishamsamehe? Akasema hapana, yale aliyokusema ni mabaya, binadamu wote hawezi kumwambia binadamu mwingine. Nikamwambia hapana, maana alinisema matatizo yangu, kutokuwa na mtoto, si siko sijui nini, yani aliniongelea mambo ambayo nobody can tell someone. Mimi nikasema na huyo dada alikuwa mjamzito. Basi. Yani nikasema bwana nishamsamehe, alafu sio yeye, she's pregnant, lakini nimemsamehe kabisa. Huyo dada hakutaka hata, walimuomba aje aombe msamaha, alikataa kata kata. Sasa nikasemaje mimi, mbona mimi nimemsamehe na lakini nimemwachia Mungu. Yaani sikufichi, within a week Mungu alivyomfanyia yule msichana mpaka niliogopa. And then she had to come to me for support and nini na kumsaidia, kwa sababu yani hawezi kwenda kokote zaidi ya mimi, kiasi cha kwamba hospitali, gharama zote, kila kitu, yani I had to I mean, kutafuta approval mimi kila kitu. Lakini Mungu alichomtendea mpaka sasa naogopa. Naomba kuuliza, unamsamehe mtu lakini nilisema namwachia Mungu. Sasa sijui nilikosea. Walinifuata wale watu wakaniambia, madam, siku nyingine tena ukisamehe usiseme unamwachia Mungu, samehe aishi, kwa sababu Mungu tumeona ukuu wake na adhabu aliyompatia. Yani I felt so bad, lakini sijui kama nimekosea. Maanake siku hizi mimi mtu akinitendea namsamehe completely, lakini nasema namwachia Mungu.
Well, okay. Well, ngoja naomba we shall come back to that. Well, maybe personally watu wengi wana huo msemo huo kwamba na ukishindwa, yani kuna mahali pale unapofika inawezekana kwamba umesamehe, kwamba umefika mahali, lakini unaposema namwachia Mungu inategemea kwamba the way you say it.
Yes, unashindwa.
Unaweza ukasema in a positive way ama in a negative way, kwamba kuna ndio nimesamehe, lakini yani nakuachia Mungu, yani that means nakuachia Mungu akushughulikie, kwamba mimi nimekusamehe moyoni, lakini nakuachia Mungu akushughulikie.
Yes.
Lakini tujue kwamba Mungu mwenyewe ndio anayeamua. Wewe huwezi kuamua ni adhabu gani mtu Mungu ampunish.
Siwezi kuamua, ni kama
Wewe unachopaswa kufanya ni kumsamehe kabisa, yani from the bottom of your heart, kwamba ndio maneno aliyosema ni magumu, lakini Mungu atupe kikubwa. Mimi ninachojifunza leo ni kwamba Mungu atupe huo moyo, atufundishe kusamehe, kwa sababu unaposema atufundishe kusamehe, it is a process.
Kabisa.
Unajua hapo unaposema tu hivi, tunaposema hivi tunaona it is very easy, we can quote scriptures, lakini pia it is very easy kwa sababu neema ya Mungu ipo na Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Kwa hivyo no matter how hard or difficult it is, sisi tusamehe, kwa sababu Mungu anasema samehe, kwa sababu wewe hakuna kitu kikubwa. Imagine makosa yako wewe yalimgharimu Yesu msalabani. Yaani sisi ukiangalia makosa yetu ni mengi mno, lakini Mungu aliweza kusamehe everything na akaforget, anasema as far as the east is from the west. Yaani ndivyo ambavyo Mungu amesahau.
Kwa hivyo if God can forgive you, who are you? Yaani wewe una audacity gani wewe ya kuto? Kwa hivyo mimi najifunza tusamehe, tusamehe na tusamehe and let go. Let get it out. Usiwaache watu kwenye magereza. Kwa mfano kama hivyo ulivyosema, inawezekana ulisema nimesamehe, lakini Mungu mshughulikie. Wewe msamehe and then just leave it to God. Mungu mwenyewe ndio atakayeamua kwamba amfanyie, lakini wewe msamehe kama wewe ulivyosamehewa, kwa sababu na wewe sio mwema, na wewe kuna mambo ambayo umefanya haustahili msamaha, but God has forgiven you.
No, no one is perfect.
Kwa hivyo ni vizuri tumwachie Mungu. Huo msemo ni very common. Nakumbuka pia watu wengi huwa wanasema mimi nakuachia Mungu. Yaani ukifika mahali watu walio huwa wanafikiaga mahali wanasema yaani nakumwachia Mungu, na hilo neno ukisema namwachia Mungu, consequences zake zenyewe unaziona. Lakini siku zote tunaambiwa be
Yes.
Hiyo tumwachie tu, tumwachie Mfalme Daudi mwenyewe.
the greater person. Yani be the greater person. Yani sometimes kama nimependa ulivyojihumble, alikutukana akafanya kila kitu, but just nyamaza, vitu vingine just let it go. Karibu dada Kanana na Ayua, alafu
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa tu nataka ku focus kwenye ile point Rebecca aliyoisema ya maturity. It's a maturity thing. It's a process, kwa sababu unajua watu wengine bado hawajafikia katika ile level ya kuelewa, lakini ukweli ukitaka kuelewa, behind what is happening is a spirit. Mtu anapofanya vile vitendo sio yeye. Ukimwangalia ule mtu tunakosea kwa sababu is a spirit behind inaofanya kazi inaosababisha kuleta hiyo chuki. Ndio maana umuhimu wa upendo. Upendo ni muhimu sana, ni kitu ambacho tunatakiwa tumuombe Mungu all the time ili kuweza kupenda zaidi ambavyo, kwa sababu anasema mpende adui yako, mpende adui yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Umeona? Kwa hiyo umuhimu mimi nauona hapa kwa kweli.
Yes, yes,
Look at that situation kwamba yule mtu sio yule mtu, there is a spirit behind it working.
yes, yes, yes,
Kabisa, kabisa.
Ukishaangalia hivi, then you are not going to be hating the person that much ambavyo tunapofikiria.
yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Amina jamani, naomba tunamalizia, tuna dakika ngapi? Dakika 4 tu. Ayua uongee kidogo na Rebecca kidogo and then tufunge. And then tutarudi kwenye vibanda tutamalizia. Karibuni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Dakika moja kila mtu, dakika moja.
Okay, asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi katika jambo la msamaha, mi nazungumzia kwangu the way ilinisaidia. Kabla ya mtu hajakukosea, lazima uandae msamaha moyoni mwako. Ilikuwa ilinitokea mimi pia. Nakumbuka siku moja wakati hizo nimeokoka 2019, nisikia tu rohoni Roho Mtakatifu ananiambia andaa msamaha. Kwa nikasema how? Nikasema okay, mimi kama mimi kwenye mambo ya relationship, mtu akinicheat, yani hapo ndo mwisho mwisho kabisa, yani ndo mwisho wa mahusiano hayo. Kwa nikasema huyu ni mume wangu, huyu ni mwanaume, ni mdhaifu, ili nisiweze kuvunja haya mahusiano na ili nisiweze kuharibu familia, inabidi nimsamehe kabla hajanikosea kosa lolote. Kwa nikaandaa msamaha, nikasema mimi Ayua akitokea akanichiti namsamehe, ikitokea akafanya chochote kile namsamehe. Na kweli ile jambo lilipotokea, yani kumsamehe ilikuja automatic.
Amen.
Yani nilipata evidence everything, yani kuwa na evidence kabisa huyu mtu amecheat, yani unapata na evidence kabisa, lakini moyoni sikuhuzunika, sikuwa na huzuni, sikuwa na uchungu, yani msamehe automatic.
Amen. Wow.
Kwa ili kuweza kulinda mahusiano ya yule mtu ambaye labda akikukosea utavunja mahusiano, ni kumsamehe kabla hajakukosea. Ni hivyo hivyo pia alifanya Mungu, kabla hatujamkosea aliandaa msamaha. Kwa Yesu alichinjwa toka kuanguka kwa misingi ya ulimwengu. Kwa tulikuja kumkosea Mungu, yeye alishatusamehe kabisa amani. Kwa maana tulisamehewa hata kabla tujaomba msamaha. Ndio maana ni rahisi pia kwa Mungu tusamehe kwa sababu alitusamehe kabla hatujamkosea. Kwa na sisi lazima tuandae msamaha kabla wenzetu hawajatukosea.
Amina, amina. Amina, amina. Asante Dayua.
Amen, amen.
Rebecca, dakika moja.
Quickly, yeah. Nimependa hiyo point yako dada Ayua, ambayo nadhani maombi should be Mungu pale nani alipokuwa anaomba Daudi ya kusema kwamba niumbie moyo mpya. Kwa wakati unaomba niumbie moyo mpya, unaweza ukamwambia Mungu, Mungu naomba unipe moyo wa kukutii, moyo wa msamaha, moyo wa this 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 this. Tunatakiwa tuombe hiyo. Mimi point yangu ni kwamba mimi kinachonisaidiaga katika kusamehe Yaani hata uwe mtu wa karibu kiasi gani na kusamehe, na hata ukiwa unaishi na mimi na kusamehe kwa sababu moja, namwangaliaga shetani. Nasema hivi, yani nikiona tu mtu amenikosea, najua hapa kuna kitu Mungu alikuwa anataka kukifanya, alafu shetani anataka kumtumia huyu ili niweke nani uchungu ili nisimsamehe, alafu nikose ile baraka. Kwa hiyo kila wakati ukiwa una focus on uwe ahead ya shetani, you will always forgive. Jua kuna kitu, kwa mfano hata mfano huo wa dada Rosemary ni kwamba ule msamaha ulikuwa unamzuia yeye kwenda kwenye ile baraka, asingeitii ile hilo baraka zake ambazo shetani angekuwa amezishikilia, kwa sababu ni yeye ni mshtaki wetu, anaenda kusema kwa nini unampa hiyo baraka wakati yeye mwenyewe hajamsamehe fulani. Jua shetani analijua neno la Mungu na analitumia hilo hilo kwenda kutushtaki. Mungu awabariki.
Amina, amina mtumishi.
Wow, very powerful. Jamani, mbarikiwe sana.
Very powerful, very interesting lesson.
Tumejifunza very powerful. Mbarikiwe sana, tumejifunza sana kwamba lazima tusahau, tusamehe. Mungu atutie moyo wa kusamehe, sio watu wa kubeba mizigo na kubeba watu kwenye kuwafungia watu.
Amina, amina,
Na kikubwa zaidi tukumbuke tumesamehewa sana. Kwa hivyo kama tumesamehewa sana, sisi ni nani hata tusamehe?
amina.
Na pia usiposamehe, hata ukiomba unapoteza muda wako, na pia unakosa baraka na vitu kibao. Kwa hivyo Mungu atuumbie moyo, atupe moyo wa kusamehe, lakini kikubwa na sisi tutii. Everything comes with responsibility. Seme tu Mungu nisaidie, nisaidie, lakini na wewe una nafasi yako ya kufanya hicho kitu. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa session nzuri. Tukutane tena Jumamosi saa 10 kamili hapa hapa, na muwe na wakati mwema, na saa 1 Tanzania.
Saa moja, saa 1 Tanzania.
Kwa hivyo karibuni sana. Bwana Yesu awabariki sana. Asante sana dada Pam, Mungu akubariki sana. It was really a powerful session. Forgiveness ndio my take away kwa ajili ya leo.
Yeah.
Forgiveness, forgiveness. Naomba tuendelee nayo topic tukianza next Saturday.
Okay, hiyo ni topic nyingine. Naomba